Akistoengei logoiwechon chitab Kalenjin kokakomongei seneta nebo Kericho Aaron Cheruiyot akosom meng'ik tugul chebo emoni, mising ko bororiet nebo Kipsigis, kostoengei polatosiek cheisuldoen ichek noton nebo one term en kandoik chemiten en ng'echeret, en mwaet kole nguni ko kasarta ak boroindo nebo kisuldaen boisionik. Kosibkei ak Aaron Cheruiyot konyolu kikochi boroindo kandoik tugul chemiten en ng'echerok kosuldaen boisionik tugul chebo bandab tai, en mwaet kole ite betut nekese chi agetugul kit nekikol en betut noton nekait. Akot kounoton kokarop eun logoiwechoton gavana nebo Narok Patrick Ole Ntutu, en nekamwa ine kole akoi nguni kotogu boisionik chebo rais nebo emoni Dr. William Samoei Ruto ak nyolu kikochi ine boroindo en kenyit nebo 2027 kosibkei ak nekokotok boisionik chekokosuldaen ine kotab kikochi ine boroindo nebo kondochi emetab Kenya.
Gavana, ile kitu mimi naeleza hawa kwa lugha ya nyumbani ni kwamba sisi ambaye tuko kwa maofisi tumepigiwa kura, contract yetu ni ya miaka 5. Tunataka kati yetu hii maongeo ambayo saa ingine na iko sana sana na hii yangu ya hii Kipsigis. Kufikia mwaka ya kwanza ameshakata kama anasema ah, sawa tu. Sasa sawa tu na mtu bado ako na budget 4. One budget ndio inaweza maliza hata shida hii. Pengine ilikuwa inangoja sasa ndio imalize hii shida ingine yote ambayo mnatakikana imaliziwe. So mimi ningependa kwamba saa ile tumechagua kiongozi ni mfanyikazi wako. Wacha afanye kazi, si itafika 2027 na tutakuja na scorecard. Mimi najua gavana atarudi hapa, atakuja kusimama hapa aseme basi scorecard yangu ni hii. Niliwapata kwa kambi, nilioa nyinyi kama vile Suluhu alikuwa. Nilipata mlikuwa mnabebwa na maji kwa mto, siku hizi hambebwi na maji. Watu wanasahihisha mpaka wanasema ah, basi endelea na kazi hiyo. Si huwa mnasikia rais kila siku akisema track record, ama hamsikii hiyo maneno? Si mnasikia rais akisema hiyo maneno kila siku? So ndio mimi naomba tujikaze kwa hiyo maneno.
Bado nawashukuru kwa sababu tunaendelea kushikilia serikali yetu kuu ya Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto. Ile story nyingine mnasikia huko town, hiyo ni ya town. Lakini sisi watu ya reserve hapa, hasa kaunti ya Narok, tumesimama imara tukisema Mheshimiwa Rais atachaguliwa mara ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile kazi ambayo anafanya. Ya pili, Mzee Jomo Kenyatta amekaa mwaka 15 na akamaliza kazi yake akaenda. Mzee Moi amekaa mwaka yake 24. Kibaki amekaa yake 10. Uhuru amekaa yake 10. Sasa nani anasema Ruto atafanya moja? Eh? Iko kweli? Eh? Lazima afanye yake mbili na kumaliza. Wale wengine wanataka kuja kuchukua kutoka hapo watachukua. Kaikasi? Eh? Unajua huyu naongea na rais hata leo jioni. Ataenda kusema nimeenda pale watu wako blue. Mimi nauliza hapa kwa hii kaunti yetu ya Narok hasa Melelo wote tunasema two term kwa rais wetu. Bas. Na gavana wenyu? Serikali yetu ya Kenya Kwanza kutoka huko mpaka shuku huko.